Naam, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo. Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo sura yake ikiwa ni ya 33, mstari tasoma wa 3, wa 6, 7 na 9. Kwa hivyo tutakuwa narukaruka hivyo, lakini kabla tuende pale napata kukumbuka juma lililopita tulikuwa naangazia katika kitabu hicho cha Mwanzo, ilikuwa I think last Monday. Na tukawa naangazia kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wake wa 39 na 40. Na kuna jambo ambalo tuliweza kutambua pale ni kwamba ni wakati ambapo Esau au kipenda Esau alifika mahali akawa ndugu yake Yakobo ameenda ametumia njia za kiujanja ujanja na amepata kubarikiwa instead. Kwa hivyo basi unaposoma pale unapata kutambua kwamba alienda akafanya, huyu Esau akienda kutafuta mnyama, Yakobo akaenda akachinja mnyama pale nyumbani na akamtengenezea babake, na instead ya babake kubariki Esau, babake akabariki Yakobo. Na Esau aliporudi kutoka pale mawindoni, akija pale nyumbani akapata kwamba baraka zote zimeenda. Na pale ambapo tulisoma tukatambua kwamba alifika mahali akaambia babake, baba, hata baraka hata kidogo ile imebaki tu, najua ile mabakshishi angalau nibariki. Na kile kilichokuwa kimebakia, of course tunaposoma pale katika sehemu ambayo tulisoma ni kama laana, maana anamwambia utaishi kwa upanga na kadhalika. Babake akawa kile kimebaki ni laana. Lakini tulitambua jambo moja kwamba wakati uliopita kwamba kuna ka loophole ambapo kalisalia, ambako basi Yakobo ilikuwa atumie iwapo basi maisha yake yangebadilika. Kama hukuweza kutizama hayo, enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, make sure umesubscribe pale, alafu tafute ujumbe ambao tuliweza kuweka Jumatatu iliyopita. Naam, naposema hivyo labda wakati uliopita, a week ago, exactly 7 days ago. Na naposema hayo kwa wale ambao wanatazama pale kwenye YouTube ni kwamba tukapata kutambua kwamba Yakobo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amelaaniwa kulingana basi na maandiko pale, na akabaki kwamba ana kilio. Na I mean Esau, not Yakobo. Na Yakobo naye kwa sababu alichukua baraka ambazo alijua si zake, ikabidi atoroke, akaenda nje, akatoroka tu, akahepa nyumbani, maana anajua Esau akimpata nakwambia ni kubaya. Mtu akichukua baraka zako, unafika mahali unaudhika, unaweza ukammaliza. Kwa hivyo, kwa sababu maana alikuwa anamuinda, anamtafuta. Naam, tunapoendelea pale nakupa tu labda pale nyuma kidogo ndio upate kuelewa kile ambacho nasema, kwa sababu huyu ni mtu ambaye tunasema amelaaniwa. Unaposoma katika sura, those are few chapters after, unaposoma katika sura yake ya 33 mstari wake wa 3, tusome wa 3 kwanza pale. Biblia inasema kwamba kisha yeye mwenyewe natumai wacha nianzie pale mwanzo ndio nielewe vizuri. Mstari wa kwanza, basi Yakobo alitazama akamwona Esau akija pamoja na watu 400. Hapo akawagawa watoto wake kati ya Lea, Raheli na wale wajakazi wawili. Akawaweka wajakazi na watoto wao mbele, kisha Lea na watoto wake, na nyuma kabisa wakafuata Raheli na mwanawe Yusufu. Kisha yeye, mstari wa 3, kisha yeye mwenyewe akawatangulia, akaenda akinama mpaka chini kwa heshima mara 7 mpaka alipofika karibu na ndugu yake. Yani, you can imagine mtu anatembea akikuinamia, anatembea akikuinamia. Na kulingana na wadadisi wa maswala pale wanasema kwamba Yakobo alipobaki, aliposalia pale, maana huyu ni mtu ambaye amelaaniwa kulingana basi na habari ambazo tulisoma pale mbeleni, ama ukitambua kwa sura 27 mstari wa 39 na 40, ni mtu ambaye amelaaniwa na baba yake. Lakini tumeona kwamba yule ambaye amebarikiwa na baba yake anakuja akiinamia yule amelaaniwa. I expected yule ambaye amelaaniwa ndiye ainame mbele yule ambaye amebarikiwa, lakini the opposite is happening, which means something imefanyika. Naamini kwamba ile leeway, kale kamwanya ambako Esau alikuwa ameachiwa na baba yake alikatumia. Na unapoangalia, wacha nikukonfirmie hayo. Ukisoma mstari wa 6 unaona Yakobo anakuja anamuinamia. Mstari wake wa 6, wacha turuke kwa ajili ya muda. Kisha wale wajakazi wakakaribia pamoja na watoto wao wakiinama kwa heshima, wakamuinamia pia wajakazi. Mstari wa 6, tuvuke mstari wake wa 7, wasema mstari wa 7. Hali kadhalika Lea akaja pamoja na watoto wake akainama kwa heshima. Hatimaye Raheli na Yusufu wakaja wakainama kwa heshima. Angalia, wote wanamuinamia. Wanamuinamia kwani nakaje? Unajua mtu kama amevaa matambara kuna uwezekano ukakosa kumheshimu, ukakosa kumuinamia, lakini naamini na kile ambacho naamini pale, wacha tusome mstari wake wa 9. Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 9 kwamba lakini Esau akasema, Labda tuanzie wa 8. Ndipo Esau akauliza, nini maana ya kundi hili nililokutana nalo njiani? Yakobo akamjibu, nilitumaini kupata fadhili kwako, e bwana wangu. Lakini Esau akasema, yani alichukua wanyama fulani, utajiri fulani, akatumana mbele. Ili unajua kama mmekosana na mtu, wakati mwingine unaangalau unampatia kakitu, unafanya kakitu kakumtuliza roho. Kumtuliza roho. Umefanyia mtu jambo ambalo si sawa, unamtumia ka M-Pesa, anaona kasimu kanaingia. Ukimpigia hivi, anakuuliza ni za nini, unamwambia hiyo tu ni ya kununulia kakitu kidogo kule. Kumbe kwa akili yako unajua nataka nimtulize roho ndio nimwambie pole. You see, wazee wakikosana, wakikosea wake zao, wengine hufika mahali ananunulia mke wake kazawadi. Si kwamba alikuwa anataka kumnunulia. Samahani. Si kwamba alikuwa anataka kumnunulia, ni labda ni njia mojawapo tu ile ya kumwambia pole mke wangu. Anyway, napoangalia pale akamwambia katika mstari wa 9, anamwambia kwamba hizo ni nilitanguliza bla bla bla. Mstari wa 9 Biblia inasema kwamba lakini Esau akasema, nina mali ya kutosha ndugu yangu. Nina mali ya kutosha ndugu yangu, mali yako na iwe yako mwenyewe. Yaani amefika mahali anampatia baraka kati ya zile ambazo unajua ni mtu ambaye amebarikiwa. Kwa hivyo anampatia part of utajiri wake. Anamwambia hold your peace, tulia, usiwe na haraka. Hiyo yako ni yako, mimi nina mali ya kutosha. Mtu ambaye amelaaniwa ana mali ya kutosha. Na nikawa natambua jambo moja hapa kabla tuweze kumalizia, ni kwamba Esau alipoachwa ama Esau alipoachwa alionekana kwamba hana kitu, alikuwa mtu amelaaniwa. Lakini Yakobo naye akatoroka. Alipokuwa akirudi akitarajia anakuja kupata yule mtu ambaye bado alikuwa amelaaniwa, bado hana chochote, akampata kwamba ni mtu ambaye yani hata zile baraka anampatia. Unaweza fika mahali kwa mfano nitumie tu mfano, unachukua gari, unapatia mtu gari kama zawadi. Na la ajabu ni kwamba kumbe unampatia gari la milioni 1 na yeye mwenyewe ako na gari la milioni 10, gari la milioni 15. Kwa hivyo anaona usijali, hiyo yako tu, just manage it, kuwa nayo. Unapatia mtu zawadi bahasha, unamwambia asante, unampatia shilingi 1000 na yeye mwenyewe ako na milioni 1. Kwa hivyo anakwambia no, just keep it, wewe ndio unahitaji zaidi kuniliko. Najaribu kuassume tu hivyo. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata mtu ambaye aliachwa akiwa amelaaniwa, aliacha akiwa anatafuta ndugu yake, mbona amemfanyia hivyo, lakini ndugu yake akirudi akapata mtu amebarikiwa. Na nikawa nakumbuka tu hivi, kuna mtu ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo, mtu ambaye unanitizama asubuhi ya leo, kwamba waliacha kama wamekuroga. Kuna watu ambao walijua kwamba huwezi ukajenga nyumba, watu ambao walijua kwamba huwezi ukaolewa, watu walijua kwamba huwezi ukapata mtoto, watu walijua kwamba huwezi, maana walijua kila ambacho amekufanyia, wanajua. Si kwamba walijua, hata wanajua kile ambacho walikufanyia. Lakini Mungu ni wa ajabu. Naongea kuhusu Mungu wa Esau, Mungu ambaye ameacha ka breakthrough, kamwanya fulani kwa ajili yako. Walikuacha akijua kwamba huwezi ukafaulu. Shamba lako, mashamba ya wengine wanapanda vitu zinafanya vizuri, lako halifanyi vizuri. Kisa na maana wanajua kile ambacho walikufanyia. Wakishirikiana na shetani, wanajua kile ambacho walikufanyia, wakijua kwamba huwezi ukafaulu. Watoto wako hawezi wakasoma wakamaliza shule, hawezi wakapata kazi, hawezi akaajiriwa, hawezi akafanya biashara akafaulu. Wanajua kila ambacho walifanya. Wanajua. They don't expect you kujenga kwako. Hakuwezi jengwa kwako. How? Gari haliwezi ingia kwako kwa sababu kuna kile ambacho walifanya. Lakini habari njema ni hii kwamba pali Yakobo alimwacha Esau akiwa ameponyoka na baraka zake, maana alijua si zake na akaponyoka nazo na akatoroka. Pahali alimwacha, licha kwamba alikuja amebarikiwa na utajiri wake, lakini alipata Esau. Maana huwezi inamia mtu ambaye labda ako chini yako, huwezi inamia mtu ambaye labda kwa njia moja mko level moja, kuna uwezekano tu utainamia mtu ambaye ako juu yako. Kwa hivyo alikuja akamuinamia pamoja na wafanyikazi wote, kisa na maana Esau alikuwa juu yao. Nawe pia pale ambapo walikuacha wakijua kwamba hujui kusoma na huwezi ukajua kusoma. Walikuacha wakijua kwamba hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukafaulu. Walikuacha wakijua kwamba huwezi, yani you can't succeed in life. Hata baiskeli peke yake huwezi nunua. Lakini si hapo wanaenda kukupata. Maana Mungu wa Esau akafanya kazi katika maisha yetu, akabadilisha hali zetu. Maana twamtumikia Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyokuwa na Esau anaweza akabadilisha. Laana wakatuacha kama ametupatia laana. Wengine wakatulaani wakaaga dunia. Hata ukitaka kuomba msamaha wabadilishe mambo, hawapo, waliaga dunia. Lakini tunaye Mungu ambaye basi ana uwezo wote, anaweza akabadilisha mambo. Wacha nikuonyeshe, unaposoma katika Biblia utapata habari kuhusiana na Ruben.
Sijui kama mjua Ruben kwenye Biblia. Ruben kwenye Biblia alifika, alilaaniwa. Ni Ruben ni mtu ambaye alifika akalaaniwa. Na baada ya kulaaniwa, what happened later? To cut the long story short ni kwamba alifika mahali akawa anaishi kwa laana, mambo yamekuwa ni segemnege, lakini Musa, mtumishi wa Mungu Musa, akavunja hiyo laana ya Rubeni na mambo yakawa sawa. Na naamini kwamba Mungu naye ana uwezo wa kutumia mtu yeyote ama akabadilisha hali. Hiyo laana ambayo walikulaani na wakaaga dunia, walikulaani wakakuacha wakiona kwamba huwezi faulu, hiyo laana inaweza ikavunja na ivunjike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Laana ya kutoolewa, laana ya kutopata watoto, laana ya kutofaulu, laana ya kutosonga another step in life, ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi dumisha kazi, huwezi dumisha ndoa, mwaolewa mwarudi nyumbani nyote. Wasichana kabla waolewe lazima wapate wazaliwe toka kwa nyumba kwanza. Hapana, tunakataa hizo laana. Ndugu wote akioa lazima apate mtoto nje. Hapana, laana hizo, maneno hayo yalinenwa, tuna cancel kwa jina la Yesu Kristo. Laana zote zimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwamba Mungu akashike usukani katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, maana ni Mungu mkuu, mweza wa yote. Muda unami kuendelea zaidi, lakini kujuze kwamba hali hiyo ambayo unapitia inapata kupinduliwa. Twamtumikia Mungu wa Esau, Mungu wa nyakati zile, ndio huyo Mungu apate kututendea chochote ambacho kilikuwa kiko sawa katika mili yetu, katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, na pote pale kikapate kurekebishwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Iwapo ujumbe umekubariki, make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu upate ujumbe huu, na bila shaka utakubariki na uweze kushare. Make sure ukifika pale kwenye ujumbe huu kwenye Himizo, kuna neno subscribe chini ya video hii, click subscribe, then baada ya click pale kando yake kuna notification bell, click your bell. Na ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, na Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, alafu kitu kizuri utafanya, copy the link, share, tuzidi kutiana moyo, maana hali hii ambayo unapitia pale walikuacha hawatakupata hapo tena. Ndio walikutendea yale walitenda, lakini Mungu anaenda kugeuza na unaenda kuwa mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. We are more than conquerors in Christ Jesus. Amen. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale. Na wale wanatazama video hii, chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, kando yake kuna notification bell ili ukuwe notified wakati wote tunapo upload. Mungu akutende wema, na katika yote tu zaidi ya washindi. Amen. Shalom.